Wafugaji wenye makundi makubwa ya ng'ombe waliovamia na kuanzisha malisho kwenye maeneo ya hifadhi ya pori la akiba la Selous na maeneo yasiyo rasmi wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma wameamuliwa kuondoka mara moja katika maeneo hayo na kwenda kwenye vitalu vilivyotengwa kwa ajili ya ufugaji. Tupate taarifa zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Tunduru Juma Homera amesema kuwa wafugaji wana umuhimu kama watu wengine, hivyo wanapaswa kuishi kwa kufuata sheria, ambapo serikali imetenga maeneo matatu kwa ajili ya wafugaji yenye ukubwa wa hekari 11,480 katika vijiji vya Mkowela, Ngapa na Rukumbule.
Na mtoke kwenye hifadhi. Kama kuna watu wapo kwenye hifadhi, waondoke mara moja. Hivi sasa hivi ninapotoka hapa, tunaandaa operation maalum, mkawafikishia wafugaji wengine. Kipaumbele cha kwanza kupiga chapa ng'ombe zao. Kipaumbele cha pili kuondoka kwenye hifadhi. Ondokeni kabisa. Tukipiga chapa leo, hawa wanaopiga chapa ng'ombe zao ndio wa kwanza kuwaelekeza sehemu hizo ambazo ni nzuri. Sio zile ambazo ni nzuri ambazo wafugaji wanaweza kaenda wakafanya shughuli zao hizi.
Aidha amesema wafugaji watakaokataa kuwapeleka ng'ombe wao kupigwa chapa hawatapewa vitalu vya malisho na hawataruhusiwa kukaa ndani ya wilaya ya Tunduru. Amesema serikali haina mpango wa kutaifisha ng'ombe wao kama baadhi ya wafugaji wanavyosema, bali wanataka kudhibiti tabia ya wafugaji ya kuhamisha mifugo kiholela na kuvamia maeneo ya watu.
Lakini kama wale ambao hawataleta mifugo yao kupiga chapa kwenye wilaya hii waondoke. Sisi hatutakuwa na msalimu tume nao, hatuwataki kwa sababu hawataki kutii maamuzi ya serikali.
Kwa upande wao wafugaji wanaunga mkono mpango huo wa serikali, isipokuwa baadhi ya maeneo wanayopelekwa hayana maji ya kutosha, hivyo wanahofu ng'ombe wao watakufa.
Kowela tunahangaika na ukame wa maji, yani ni kavu yenye ambao ina mito. Kwa hiyo kama serikali ikiwa na uwezekano wa kuweza kutoa msaada, kuweza kututengenezea malambo vizuri, tuko tayari kuishi bila wasiwasi.
Ambaye makubwa ambayo tuliyopewa hayana maji kama Mkowela. Ndio maana tunahamisha ng'ombe, wanasogea sehemu kwenye maji, basi tunawakuta wakulima wapo humo kwenye maji, basi ndio tunaanza kugombana.
Wilaya ya Tunduru wamezindua rasmi zoezi la upigaji chapa ng'ombe. Mihuri wanayogongwa ni ya moto yenye herufi zinazoonyesha wilaya husika. Kwa mujibu wa afisa mifugo wa wilaya ya Tunduru, Dr. Frank Mkoma, amesema Tunduru ina zaidi ya ng'ombe 62,000. Kutoka katika kata hii ya Muhuwesi, halmashauri ya wilaya ya Tunduru, mkoa wa Ruvuma, Geoffrey Nilahi, Channel 10.